Swali zuri, lakini huu ni mpira na hii ni ligi. Ligi na kila timu ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji ambao kuwa wapo katika hivyo vilabu. Si mchanganyiko wetu upo na vijana na wengine masinia ambao kuwa walikuwepo katika vilabu vingine. Kwa hiyo ule muunganiko ni mzuri, lakini bado hujatupa matokeo ambayo kuwa tunahitaji mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tutawapa maelekezo jinsi gani ya kucheza na timu bora kama Yanga ambao kuwa wanashikilia ubingwa, na kiufundi zaidi unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu maana yake kuwaheshimu wapinzani wako kwa ubora wao, na wewe ufanye kile ambacho kuwa unaweza ukakifanya. Kwa hiyo mpira uko hivyo na lazima tufanye hivyo ili kuweza kupata matokeo.
Asante mwalimu, swali la tatu na la mwisho kwake.
Coach, inawezekana ikawa miongoni mwa kocha ambao wana historia bora mbele ya Young Africans. Ulikuwa IHEFU ukawafunga. Inawezekana kesho ikawa surprise nyingine kwa Mtibwa Sugar.
Hapa tunaongelea Mtibwa. Kwa hiyo swala la IHEFU tuliache kidogo, lakini umekumbushia sio mbaya, lakini huu ni ukurasa mwingine. Nipo Mtibwa, japo ni mimi nilikuwepo IHEFU, lakini siwezi kwenda na historia kwamba nilikuwa kule nikawafunga na leo na kesho nitaweza nitawafunga. Ni mbinu ambazo zilikuwa zikazipanga na watu wakazitekeleza, basi naweza ikafanya kupata matokeo, lakini siendi na kujiamini zaidi kwamba nilikuwa IHEFU nimewafunga na kesho nitawafunga kama mimi. Lakini yote na yote, wachezaji kama watafuata maelekezo, basi muhimu ni kupata matokeo katika mchezo wote wa ligi, iwe Yanga au iwe timu nyingine. Kwetu sisi tuna uhitaji mkubwa wa matokeo.
Asante sana mwalimu, tubadilishe.